Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kama we ni mgeni kwenye chaneli yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kupika mikate ya maji au chapati za maji za mboga mboga. Mahitaji ni unga wa ngano vikombe 3, karoti moja ndogo niliyoigrate kwa urefu kama hivyo, dania moja, kitunguu maji kimoja kilichokatwa ndogo ndogo sana kama hivyo, pilipili manga kijiko robo cha chai, chumvi kijiko nusu cha chai, pilipili mbichi kiasi na pilipili boga moja ambalo kwamba pia limekatwa katwa kwa udogo udogo sana, na mayai matatu. Kwenye unga weka chumvi, pia weka pilipili manga, pia weka kitunguu maji, dania, pilipili boga, carrot. Yani kwa ufupi weka mahitaji yote kwa soro maji. Maji utaweka kidogo kidogo mpaka upate uzito unaotakikana. Pia weka yale mayai matatu na pilipili mbichi sio lazima. Kama hupendi pilipili basi sio lazima kuweka. Alafu utaanza kuweka maji huku ukiendelea kuchanganya mpaka upate uzito unaotakikana. Hakikisha unga wako si mzito sana. Kwa hiyo utaendelea kuweka maji huku ukiendelea kuchanganya. Na baada hapo unga uko tayari. Hakikisha unga haufanyi mzito mzito, ufanye mwepesi mwepesi, lakini pia sio mwepesi sana. Yaani mwepesi tu kiasi. Na baada hapo utapaka chuma chako mafuta kama hivyo, uwache kishike moto, alafu ndio uweke unga. Kwa hiyo utaweka unga kama hivyo. Kama unatumia kijiko kama hicho utaweka kijiko kimoja na nusu. Alafu utatandaza tandaza kama hivyo. Na ni vizuri ukitumia kijiko kama hichi kwa sababu kinateka unga vizuri. Kwa hiyo utatandaza tandaza vizuri, alafu uache ukauke kabla ya kugeuza upande wa pili. Na baada ya kukauka kama hivyo utageuza upande wa pili kabla ya kuweka mafuta. Na pia unaweza ukaweka mafuta, ama kama una samli safi pia unaweza ukaweka samli safi. Kwa hiyo utapaka mafuta upande mmoja, alafu ugeuze ili kushike rangi, alafu pia utapaka mafuta upande wa pili, pia ugeuze nao pia ushike rangi. Na utaemeza emeza hivi kama hivyo ili ishike rangi nzuri, yani rangi ishike vizuri. Kama mnavyoona imeshika rangi vizuri na mkate wako wa maji uko tayari. Kwa hiyo utautoa kwenye chuma uweke kwenye sahani, alafu uukunje. Kwa hiyo utaweka kwenye sahani kama hivi uukunje. Hapa bado ni moto sana, kwa hiyo nilipata shida kuukunja, lakini unaweza ukauacha upoe kidogo alafu ndo uukunje vizuri kama hivi. Na pia unaweza ukakunja design zozote ambazo kwamba unapenda. Asanteni sana na kwaherini.